Hey, good morning. Ni ankowamajuu. Kama kawaida, lazima niwatoe leo usia kama anko yenyu, ili mkienda kufanya mambo yenyu, mkumbuke kwamba haya yote ni ya ulimwengu. Kila neno litapita, lakini neno la Mungu litasimama. Sasa nyinyi kama washerati, siku yenyu imefika kesho, najua mmepanga kufanya usherati, lakini ningependa sana muwe watu wa hekima. Mkumbuke kwamba hii yote ni matendo ya ambayo Mungu hajakubali kwenye neno lake, na mnapoenda kufanya haya matendo ambayo Mungu hajakubalia, kumbuka kwamba kesi mtajibu, na siku ya mwisho tutaona filamu zenu katika hiyo siku ya judgment. Lakini mimi nakwambia tu wewe tumia kila kitu, lakini pia sometimes ukiwa kazini wewe make sure you are na unatumia inaitwa protective gear. Sisi ambao tumebaki katika hii channel tofauti ambayo hatujihusishi na mambo ya Valentine kwa sababu tunajua ni dhambi. Mambo ya kidhambi dhambi, mambo ya kishetani shetani ambayo inapanga kuharibia maisha kwa siku moja tu, alafu una make sure umeharibu pesa yako, na on top of that unaanza kusema "I wish I knew." Sasa mimi sitaki wish you knew. Sisi Wakristo tumebaki, siku yetu itakuwa ni Easter, kitu itakuwa tu kumsifu Mungu na kusema mambo yake, mapenzi yake ambayo ametutendea. Kumbuka kila kitu kitapita, lakini neno la Bwana litasimama. Wewe mtenda dhambi, ningependa kukuombea. Sema, Bwana Yesu, naja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi. Siku ya leo ninakiri kwamba nimeokoka. Ewe Yesu, niongoze katika njia zako. Katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu nimeomba nikiamini. Amina. Sasa kesho usifanye ile kitu, hata kama mkono umeutengeneza vizuri, usijaribu hiyo kitu. Wacha mambo ya ulimwengu. Hizo pesa peleka investment. AnkoWaMajuu.